Tunaenda fanya sala hapa, na nitakuongoza sala, ufuate hayo maneno, yatamsaidia yule ambaye hajaokoka apate kuokoka, ili upate kuhesabiwa haki bure ya kukaa kwenye asili ya Mungu katika Kristo Yesu. Pamoja na kwamba uko duniani, uwe na wewe chanzo cha kupitisha asili ya kimungu kwa wengine. Na kama ulikuwa umeokoka ukarudi nyuma, au huna uhakika kwa sababu una matendo mazuri, huna uhakika kama umeokoka au hujaokoka, bado hii sala itakusaidia. Na ndani ya sala hiyo tutaendelea mbele na kuomba toba kwa kitu chochote ambacho kimeleta asili ambazo zinasumbua mahali tulipo na tunakoelekea. Alafu tutaenda kukata kitovu kwa pamoja. Karabasakorobosa. Nyanyua mkono wako mmoja kwa Bwana, mwingine weka kwenye kitovu chako ukiweza. Haijalishi unanifuatilia uko wapi, katika ulimwengu wa roho hakuna umbali. Muamini Mungu yuko karibu nawe kuliko pumzi yako. Kaleta neno hili kwa sababu ameamua kutembea na kuja karibu na wewe. Kapita karibu na wewe, kakuona siku yako uliyozaliwa, hali ya kiroho, hukupata msaada wa kutosha. Na kwa sababu hiyo amekuja na jibu kwa ajili ya kukusaidia ili uweze kutimiza ndoto zile ambazo Mungu amezikusudia kwa ajili yako na katika maisha yako. Fuata maneno haya, chukua sala hii kuwa ni ya kwako. Sema, Ee Mungu Baba, Ee Mungu Baba, asante kwa neno lako, asante kwa neno lako. Leo hii nimelitizama neno lako kwa msaada wa kioo cha Roho Mtakatifu, na amenionyesha hali yangu niliyo nayo na mahali ninakotokea, hali yangu ya kiroho na mahali ninakotokea, na amenionyesha siku niliyozaliwa, kitu gani hakikufanyika katika ulimwengu wa roho kinachosababisha asili mbaya zipite kwenye maisha yangu na kuzuia hatima yako katika maisha yangu, na kuzuia ndoto zako katika maisha yangu, na kuzuia mipango yako katika maisha yangu, na kuzuia kusudi lako katika maisha yangu, kitu cha kiroho na kitu cha kiakili, na katika mwili na katika maisha yangu yote. Ee Bwana Yesu, naomba unirehemu. Ninatubu kwako dhambi zangu zote nilizokukosea. Ninaomba unirehemu, na ninatubu kwako, na ninatubu kwako uovu wa wazazi wangu na waliowatangulia katika jina la Yesu. Maana neno lako linaniambia unapatiliza uovu wa wazazi kwa watoto mpaka kizazi cha tatu na cha nne. Ee Mungu, ninaomba urehemu, samehe huo uovu, samehe hiyo dhambi katika jina la Yesu. Ninatubu kwako, ninatubu kwako, nimefungua moyo wangu na kukaribisha sasa. Ingia ndani yangu, ingia kwa upya, kwa uwezo wa Roho wako. Uwe mwokozi wangu, uwe kiongozi wangu, uwe baba kwangu, uwe mfariji kwangu, uwe kiongozi kuanzia sasa na siku zote, kuanzia sasa na siku zote, kuanzia sasa na siku zote. Ninapokea asili yako, asili ya uungu ndani yangu inayoitwa uzima wa milele. Ninapokea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, asante kwa ajili ya msalaba, asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya jina lako, asante kwa ajili ya damu yako. Nami nakuja mbele zako, nguvu zako ziwe pamoja nami ninapokwenda mbele zako kukata kitovu cha kiroho kwenye maisha yangu na mahali kilikotokea kwa mama yangu na mahali kilikotokea kutoka kwa mama yangu kwenda kwa bibi yake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninavunja maagano, ninavunja maagano, ninavunja maagano, ninatangua viapo Vya miungu yote niliyokabidhiwa kwao nilipozaliwa, ninavunja hayo maagano kwa damu ya Yesu. Ninavunja hivyo viapo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaondoa jina langu katika orodha yao, katika asili yao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakata kitovu, ninakata kitovu cha rohoni kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa neno la Mungu. Kikatike sasa, kikatike sasa, kikatike sasa, kikatike sasa, kikatike sasa, katika jina la Yesu. Na ninaziba huo mlango wa kitovu, usipitishe asili yoyote iliyo mbaya kutoka kwenye kizazi kilichonitangulia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu ninaondoa, ninaondoa ndani ya nafsi yangu, ndani ya roho yangu, asili yoyote inayopingana na mapenzi ya Mungu kwa ajili ya maisha yangu. Ninaondoa asili yoyote inayopingana na tabia zako ndani yangu. Ninaondoa asili yoyote inayopingana na kusudi lako kwenye maisha yangu. Ninaondoa asili yoyote inayopingana na mipango yako juu ya maisha yangu. Kuanzia sasa, katika jina la Yesu, ninatangaza ya kwamba niko huru katika jina la Yesu. Nguvu za giza, mapepo, majini, ninawaamuru toka, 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 toka. Achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninasonga mbele, akili zangu zifunguliwe tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninasonga mbele. Hali ya kukata tamaa, hali ya kukatishwa tamaa inaondoka sasa, inaondoka sasa katika jina la Yesu. E Mungu Baba, katika jina la Yesu ninaomba unijaze tena na nguvu zako, nguvu za Roho Mtakatifu, nisonge mbele, nisonge mbele, nisonge mbele, nisonge mbele pamoja na wewe, katika wewe, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Endelea, endelea, endelea kwa dakika kidogo. Endelea kwa dakika kidogo. Endelea, endelea. Rapakarasaka, rapakarasatara, rapakorianda, rasikiria sata, ropokorama, rikasanda, ropoko, risandarabasata, rikandarabo, rako, risanda, ropokora, randerasata, ropokorianda, risanda rapako. Ninaomba maombi hapa kadhaa yaliyoko kwenye mifuko. Wakati tunaendelea kuomba, watu wachache wabandike mikono hapo. Kuna maombi yako pale yameshawekwa. Waombaji waliopangwa kuomba waombe pale. Najua na wewe unataka kuomba kwa ajili yako, lakini kuna maelfu na maelfu ya watu wametuma maombi yao kwa njia ya simu, kwa njia ya tovuti yetu, na kwenye barua pepe, na kwenye Facebook wamepeleka huko, na kwenye YouTube. Kwa hiyo tunahitaji kuendelea kuomba. Naomba watu kadhaa wakati tunaendelea kuomba, tunaendelea kuomba. Rapa karabasandarabaku. Raka, bandika mikono kwa niaba yetu, bandika mikono kwa niaba yetu, bandika mikono kwa niaba yetu. Rapa karabasaka. Hata wewe ulioko nyumbani, Mungu amekuona. Hata wewe ulioko hapa, Mungu amekuona. Risanda rapako, risandira pakoro, rasanda rapa, rapako, roko korianda rabasaka, roko korianda rabasata, rikanda rapako, Ropo koriandara basata. Rikandara basaka. Yes, yes, yes. Risindara bakoria saka. Rapo koriandara basata. Ropo koriandara basata. Ropo koriandara. Ropo koria saka. Ropo koriandara basata. Rikandorobo. Repo korianda. Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Rapa koriandara. Yes. Ropo koria saka. Ropo koriandara basaka. Yes. Oh, umezaliwa mara ya pili. Ropo koria, umesafishwa tena. Oh, umetakatishwa tena. Ropoko. Oh, mama, ombea tumbo lako la uzazi. Ombea tumbo lako la uzazi. Kata kitovu kwa kule kwa mama yako anakotokea, na kabila lako na kabila lake na la baba yako, asili zozote ambazo hazijakaa sawa na nchi iliyozaliwa. Risa tarapako randa rapako risitaraba ropo koriandarabasata rika mandorobo korianda risandarapaka ropo koriandarabasata ropo korianda. Yes, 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 yes. Rapakariandarabasata rika mandarabakoriasa. Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu. Huu ni mtaji wako wa maombi. Kasikilize tena kwa upya. Utakuta kwenye YouTube, tafuta, endelea kufuatilia, soma na kusoma, sikiliza na kusikiliza, omba tena unaposikia kuomba tena, ombea na mwingine, kaeni wawili watatu na mzazi wako kama mnaweza mkakaa pamoja, au na ndugu zako tumbo moja, nendeni mbele za Bwana. Kuna vitu gani vinavyowasumbua katika familia? Magonjwa ya kurithi yanapitaga hivyo hivyo, vita vya kurithi vinapita hivyo hivyo, tabia za kurithi zinapita hivyo hivyo, hatima ya maisha ya kazi inapita hivyo hivyo. Unaona kijana ameshindwa kazi na baba yake alishindwa kazi. Utakuta mtoto ameshindwa masomo, baba yake alishindwa masomo, mama yake vinapita kwa staili hiyo hiyo. Na nimekupa siri iweze kukusaidia kwa sababu mbele yako kuna mpango mzuri wa Bwana. Nyanyua mkono wako kwa Bwana. Mungu, katika jina la Yesu, turehemu mimi pamoja na mke wangu, pamoja na familia na timu nzima na kamati zote. Kama kuna kitu hatujafanya kwa standard uliyotaka katika siku hizi mbili, tunaomba uturehemu, utusamee. Nia tulio nayo ni ile ile iliyokuweko ndani ya Kristo Yesu, kukutii wewe katika maagizo uliyotupa. Kama unaona mahali popote pale hapajakaa sawa, ambapo hata pengine hatujui, Mungu tunaomba uturehemu, utusamee. Nia yetu ni kuona watu wako wanafikiwa na neno lako lisilogoshiwa, neno lako ambalo litawasaidia, neno lako ambalo halitawakwamisha bali litawasaidia wasonge mbele, neno lako ambalo litakuwa nuru na taa miguuni pao, neno ambalo litawaweka huru na kuwasaidia na kuwaleta karibu na wewe na kukuona e Bwana katika ngazi nyingine na ukiwachukua katika ngazi nyingine. Ndio nia tulio nayo, na nguvu zako ziweze kupita na kuwaweka huru na kuwaponya na kuwasaidia. Mungu, katika jina la Yesu, ninaomba baraka ulizoweka kwenye maisha yangu na huduma hii iende pamoja na watoto wako walioko hapo na wanaonifuatilia mahali popote pale, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uwabariki e Bwana na kuwalinda waingiapo na watokapo, wanapolala, wanapoamka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, ninaomba uangazie nuru za uso wako na kuwafadhili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uwe mfadhili wanapopita katika raha, uwe mfadhili wanapopita katika shida, uwe mfadhili wanapopanda mlima, uwe mfadhili wanapokuwa tambarare, uwe mfadhili wanapoteremka mteremko, uwe mfadhili wanapoingia msimu mpya wa maisha yao, uwe mfadhili wanapokuwa kwenye msimu wao wa maisha, uwe mfadhili wao wanapomaliza msimu mwingine na kuingia msimu mwingine, uwe mfadhili wao mchana, uwe mfadhili wao usiku, uwe mfadhili wao katika huduma, uwe mfadhili wao katika kazi, katika biashara, uwe mfadhili wao katika tabia zao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, naomba uwainulie uso wako na kuwapa amani. Wape amani katika mioyo yao, iwasaidie katika maamuzi. Wape amani na ndugu zao hata kama wanatofautiana kiimani. Wape amani katika mitaa yao wanayokaa, e Bwana, pamoja na tofauti za kiroho walizo Nazo ukawape amani na ndugu zao, pamoja na tofauti za kiuchumi walizo nazo ukawape amani na jirani zao, pamoja na tofauti za kuabudu walizo nazo ukawape amani. E Bwana, haijalishi tuko kabila zaidi ya 122 nchi hii, e Mungu katupe amani katika nchi hii, maana tumekuangalia wewe, tumekutegemea wewe. Tofauti zilizoko zisitutenganishe, bali ziunganishe mawazo mbalimbali ulioweka, maana wewe ni Mungu uliye hai. Asante kwa uaminifu wako, ulimleta kila mmoja salama katika viwanja hivi. Mungu, baraka yako iende pamoja naye, umlinde, umfikishe salama, anayekwenda karibu, anayekwenda mbali, atasafiri leo, atasafiri kesho au kesho kutwa, lakini umlinde e Bwana. Tena ninaomba linda neno lako uliloweka ndani ya mioyo ya watoto wako, shetani asije akaliiba. Lilinde e Bwana kama vile mboni ya jicho lako, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa uaminifu wako. Mbariki kila mmoja aliyeomba kwa ajili yetu na kwa ajili ya mkutano huu. Mbariki kila mmoja aliyetoa sadaka za pesa, za mawazo, za mali, za nguvu kazi kwa ajili ya mkutano huu. Asante kwa ajili ya vyombo vya habari na watu wote ambao Bwana wamekuwa wanahusika na kuhakikisha ujumbe unawafikia watu. Wakumbuke na wao e Bwana, mmoja mmoja na vituo vyao, katika jina la Yesu. Bariki mkoa wa Dar es Salaam na jiji la Dar es Salaam kwa kutupokea e Bwana, sawa sawa na neno lako ukawabariki na wao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sifa na heshima hatuchukui hata tone, ni za kwako peke yako, katika jina la Yesu Kristo. Pigie Bwana Yesu makofi, pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya, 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 haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi tena. Haleluya, haleluya, haleluya. Ninaomba utulie wakati viongozi wanamaliza.
Mungu, tunakutukuza tena na kushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Pokea sifa na heshima na utukufu katika jina la Yesu, na kila mwenye pumzi aseme amen. Kila mwenye uhai aseme amen. Kila mwenye uhai aseme amen. Pigie tena Yesu makofi mazuri, makofi mazuri.
Niguse.